Vipi? Kama nilivyokuambia, naitwa Felix, ni mtangazaji wa Muro TV. Nimekwambia tuko mtaani tunahojiana na washikaji. Ni kipindi kinaitwa Maisha Yangu na Magumu Nayopitia. Niko na mshikaji hapa, atajitambulisha anaitwa nani na anafanya nini, au sio? Bwana, mambo vipi?
Fresh. Naitwa Danizo Classic.
Unafanya nini?
Mimi ni msanii.
Msanii wa nini? Labda mtazamaji anataka kufahamu ni msanii wa nini?
Mimi ni celebrity. Kwa vitu fulani vya sanaa vingi sana ambavyo nahusika navyo. Mimi naandaa matamasha. Pia nafanya music promotion, mambo ya music management na kila kitu. Ya, chibao.
Bwana, kama ulivyomsikia anaandaa matamasha. Tufahamu kidogo tamasha gani alishawahi kufanya mpaka sasa hivi,
Kuna tamasha inaitwa Mtaa kwa Mtaa, tumefanya mwezi wa 12 nadhani mwaka jana, ndio tulikuwa tamasha kubwa moja la mwisho. Na kuna matamasha mbalimbali ambayo tunatumika kama ni special appearance kwa sababu tuna brand.
au sio? Big up sana mtazamaji wa Muro TV, kama unavyosikia mshikaji huyu hapa niko naye, nataka kufahamu maisha gani ambayo amepitia, ni magumu gani pia amepitia, au sio? Kama ulivyomsikia amesema kwamba yeye ni moja ya watu ambao wanaandaa baadhi ya matamasha. Kama ulivyosikia ameandaa tamasha la mtaa kwa mtaa. So tunaenda kuendelea kuhojiana na mambo mengine ambayo tutaenda kufahamu. Hebu labda tuambie mpaka sasa hivi wewe labda unapenda labda maisha gani au umeishi maisha gani mpaka sasa hivi hapa ulipo yani?
Maisha yangu napenda maisha smart kama hivi naongea na watu na kila kitu na vitu vyangu navyovifanya vile vinaenda sawa, ndio maisha ninayoyapenda siku zote.
Au sio? Labda kwa wewe kama wewe, labda kwa jinsia ya kike na jinsia ya kiume, unapenda labda mtu aweje kwako, au kama ni rafiki awe rafiki wa kila aina, labda wewe unataka kwako wewe ili awe rafiki yako, labda mtakuwa naye muda mwingi, wewe unataka aweje?
Awe rafiki positive katika maisha yangu, maanake kuna vitu ambavyo mimi navihitaji anaweza akanisaidia kupitia mawazo, sio kwa hela tu, kwa mawazo na kila kitu. Awe mwaminifu, sitaki rafiki masnitch yani. Hivyo.
Bana, umesikia anapiga vita sana masnitch, manake wale watu ambao ni wambea, wanafiki nini, wanakuwa yani against na yeye, yani wako kinyume na yeye kwa kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo akifanya kitu kizuri anasapotiwa, au sio? Narudi kwenye mada yetu. Mada yetu inaitwa maisha na mafanikio na magumu nayopitia, au sio? Maisha yangu na magumu nayopitia. Mimi nataka kufahamu pia, nilitaka kujua sana kidogo historia kama fupi hivi kidogo, yani fupi yani ya maisha yako yani, au sio? Yani fupi, afu tuweze kujua kwamba pamoja na hiyo historia yako fupi ni maisha gani magumu ambayo umeshapitia wewe kama wewe. Yani short kabisa tunataka msikilizaji ili aweze kuelewa yani.
Aha, mwanangu. Short lifestyle yangu maana ni sehemu niliyozaliwa na kila kitu, si ndio hivyo? Mimi nimezaliwa Moshi. Nimezaliwa Moshi, nimekulia sana Dar es Salaam pale, nimesoma Mbeya. Mambo magumu niliyoyapitia, sijui niseme maisha gani. Siona maisha ndio magumu niliyoyapitia. Labda ndio hizi hapa hustling za shule, labda nini na ndoto ambazo tunataka tuzitimize. Ndio hiyo, ndio nadhani shortcut ndio hivyo.
Yeah. Bado kwenye swali langu hujafika kabisa, bado hujalenga yani, au sio? Umekulia Moshi sawa na nini, labda kwenye familia yenu mko watu wangapi kwanza? Sijaenda kwenye swali langu lenyewe, au sio?
Niko peke yangu mimi kwenye familia.
Uko peke yako. Maana hauna mdogo wala mkubwa.
Sina.
Okay, big up sana kama ulivyomsikia mshikaji anasema kwamba yeye yuko peke yake, lakini ni mnyama, ni Danizo Classic, yani anafanya vitu vikubwa. So nataka kufahamu sasa mpaka sasa hivi toka umezaliwa mpaka sasa hivi uko umri huu hapa ya tofa, labda ni gumu gani au tuseme ni changamoto gani ushaipitia wewe kama wewe ambayo ikakupa stress au ilikupa furaha, hiyo imekupa furaha au imekupa lakini stress. Lakini tuangalie sana sana kila ambacho wewe ulikuwa na wakati mgumu. Ulikuwa na wakati mgumu, kitu kimoja ambacho kilikupa wakati mgumu wote yani, au sio? Yani utuambie mtazamaji aweze kujua kwamba da mshikaji alielewa, alipitia stage fulani, kumbe mimi nilichopitia ni kidogo kwake, au sio?
Mi issue niliyopitia sana sana, kuna issue labda ya uchumi na ya mapenzi. Kwamba tukianza kwanza na issue ya uchumi, mimi kuna siku nitokaga kwenye party fulani hivi, tulipanda daladala pale. Nikawa nimesahau begi kwenye keri, alafu begi hiyo hapo ilikuwa ina laptop na kamera na pamba pamba fulani za location, umeona? Ni shop ilikuwa ina wallet na yenyewe ilikuwa kwenye nani, kwenye begi hiyo. Kwa hiyo ikawa nimepoteza vitu kibao mle. Nakumbuka siku hiyo nilizunguka sana kwa sababu nilikuwa sina hela kwanza, nilikuwa sina nauli siku hiyo, nimepanda kwenye gari nikawa kukutana na mtu mmoja wa chuo ndo akaja kunisaidia. Hivyo ndo hiyo ya kwanza.
Bado sijaelewa. Weka keli ya kwenye afu ilikuwa na kila kitu, maana hata pesa zilikuwa wakati unashuka kwenye paje, yani labda pale.
Aha. Yaani issue kuweka wallet kwenye begi, Ni kwamba nilikuwa nimetoa kwanza nauli ili nauli nilipe kiurahisi. Kwa sababu zile daladala zile za mwendo kasi kwa barabara, daladala za daa pale huwa tunasimama sana, umeona eh? Sasa issue ya kusimama pale ni kwamba nikawa nimepata siti, hapo sasa nikawa nimesahau begi kule, nikawa nimeenda kukaa nyuma kule. Ila la nauli nilikuwa nimeshika mkononi, nikawa nimeshalipa. Tumefika pale makumbusho, nikashuka mimi kwenye gari tu fasta fasta. Dakika 2 3 nimetoka, nakumbuka nimeacha begi. Tafuta gari. Sikupata.
Aione.
Hapo hapo nyumbani sijafika bado. Nikawa nimepanda gari tu pale. Nimepanda kwenye gari. Nikawa nimekaa na mshikaji fulani. Na mimi nimejisacrifice, maana nilikuwa ni mnyamwezi kwamba hata mtu mwenyewe nikimwambia nilipie nauli hawezi kataa kusema labda huyu ni jambazi, kwa sababu nilikuwa nimevaa kinyama nini fresh. Mtu mwenyewe hawezi kuamini kama huyu jamaa mnyama kama huyu ana nauli kweli.
Au sio? Au sio?
Kwa hiyo ikawa ni simple kama hivyo. Ila niliaso sana kupata kadi yangu, ndio hicho yenyewe ni siji kuisahau.
Aha. Yaani nini ulichokiwaza sana kwenye lile begi ambacho kilikupa wakati mgumu sana?
Ni kamera, kwa sababu kamera ilikuwa ni ya sister yangu ile pale.
Au sio? Kwa hiyo ukawa unawaza sana, yani kamera inapotea nini, kishikaji nini. So ukawa na wakati mgumu. So mwisho wa siku ulipata
Sikuipata mpaka leo.
ikapotea.
Ya, afu ile begi sijaiona Tanzania nzima yani mpaka leo. Ni kitu ambacho
Bana, amemsikia mshikaji hapa, huu ni wakati wake mgumu ambao katika maisha yake ambao amepitia. So labda umejifunza nini, labda ulijifunza nini kupitia labda ile situation au ile hali ambayo ulipitia wewe kwa wakati ule?
kila kitu ni mpango wa Mungu. Ndio maana sikupanic, sikufani. Panic tu kwa time ile pale, lakini hivyo waza kwamba kwa nini hawakuibiwa wengine. Kumbe nilijifunza kwamba vitu vingine huwa ni mpango wa Mungu, inatakiwa tuviache kama vilivyo. Hivyo.
Au sio? Labda unazungumzaje kwenye swala labda kuwa makini?
Kwa makini huwa lazima tuwe makini. Na kila mtu huwa mara nyingi, ndio maana hata kwenye gari wanakuambia abiria chunga mzigo wako. Kwa makini lazima tuwe makini, lakini sasa kuna vitu vingine ni accidental kwamba hata ukiwa makini huwa haviepukiki.
Au sio? Big up sana mshikaji wangu. Mimi naelewa kwamba katika wakati ulikuwa wewe una wakati mgumu. Lakini hiyo ni issue ya kiuchumi na nini na nini. Umesema vitu viwili. Mimi nilikuwa nataka kitu kimoja lakini umesema vitu viwili. Vipi kuhusiana na lile la pili ambalo umelizungumza wewe kama mapenzi? Labda ni kitu gani ambacho katika maisha yako yale umeshakutana nacho kigumu na ukawa na wakati mgumu kwenye mapenzi kama ulivyosema wewe mwenyewe?
Issue ya mapenzi mwanangu, mara nyingi huwa wanaume ni kawaida, ni changamoto moja ambazo zinatupata sana wanaume. Kuna siku fulani nilimpenda demu mmoja, demu fulani, alikuwa demu mmoja mkali sana, demu classic.
Sawa.
Unaona? Sasa yule manzi aliniambia aje, akaniambia bwana, mimi nimekupenda sawa, lakini na mshikaji wangu. Lakini huyo mshikaji wangu namwangalizia, maana kuna vitu ambavyo nitegemea yeye anavyo, anaweza kanifanyia, ila anaona kama anafeli vitu fulani. Kwa hiyo nitakuangalizia. Lakini siku fulani jamaa wangu akawa ameniita somewhere. Naenda pale nakuta namkuta yule demu.
Mshikaji hapo.
Kwamba kumbe yule jamaa ambaye alikuwa anamsema kumbe ndo mshikaji wangu mimi hapa, afu ni blood kabisa, umeona? Alafu time hiyo demu mwenyewe alikuwa ameshaanza kuelewa elewa, umeona? Alafu mimi mwenyewe akaniingia tayari ameshaanza kuniingia kichwani, umeona? Ni kitu ambacho nilipitia wakati mgumu, maana nilipoondoka pale kwa demu akaanza kujishtukia, akaanza kunishobokea bwana, naona umeona condition kama umeipenda au hujaipenda nini ni aje. Hiyo ni wakati ilipo wakati mgumu kwamba je, yule manzi naweza, maana end of time demu alikuwa ameshaelewa. Ila je, kwamba niingie naye kwenye mahusiano au vipi? Ndio kitu ambacho kilinipa difficult sana hicho kitu.
Bonge la issue yani. Mtazamaji wa Muro TV umemsikia. Kipindi chetu kinaitwa Maisha Yangu na Magumu Niliyopitia. Mshikaji wetu ametuambia mambo mawili ambayo amepitia. Jambo la kwanza, alipoteza begi kwenye gari la mwendo kasi. Mpaka leo hajalipata. Mgumu kwa sababu kuna sisi. Pia issue ya mapenzi alituambia alikutana na demu ambayo ni demu mwisho akaita yule demu naye akawa na nini hivyo, lakini akapata naye tayari kushana mwenyewe. So kwa kumpenda yule msichana, wewe ulijifunza nini labda?
Yani pale sijui niseme nilijifunza nini pale mwanangu. Pale mimi nilifyumu tu nikaona tu basi yani da liwalo na liwe barida tu.
Kwa mimi mwisho wa siku sijaelewa. Kwa mwisho wa siku mlishiaje labda na yule mwanamke?
Hayo mwanamke mwanangu, ilifikia kipindi demu alikuwa ananiforce sana. Ikabidi niingie kwa majaribu fulani, lakini kuna siku niliwaza, siku yenyewe tunaachana naye kwa sababu na yenyewe ilikuwa ni issue hiyo hiyo kwamba mimi mwenyewe niliwaza mbali sana, siku nikaja kumueleza kwamba bwana hapa mimi namchiti mchizi. Kwa hiyo sio poa.
Kwa ukaamua kuachana naye maana yake.
Nikaamua kuachana naye, ingawa yeye mpaka leo analia, ila mimi siwezi kufanya hicho kitu kwa sababu ni mchizi ambaye mimi mpaka leo ni blood kabisa nipo.
Kwani mshikaji mpaka sasa endelea naye?
Haya, aendelee naye.
Basi poa, big up sana. Kama ulivyomsikia mshikaji, unaendelea kufuatia vipindi vyetu. Kipindi kinaitwa Maisha Yangu na Magumu ambayo nimepitia.
Eleza mambo mengi sana kama tulivyokutana naye. Da, kikweli kuna mambo mengine inabidi ujifunze. Lakini kwenye issue ya kwanza pale, kama mimi nimejifunza kwamba sometime unaweza ukawa makini, unaweza ukawa unakuwa makini kwenye vitu vyako na nini unavitunza, lakini siku inatoka ajali zinavyoelewa. Pili, kujifunza kwamba unatakiwa uwe mwaminifu. Mshikaji amekuwa mwaminifu kwamba kwa rafiki yake kwanza, kwa sababu ni mshikaji wake, ni mshikaji wake wa damu na nini, lakini msichana pamoja kwamba amemng'ang'ania, lakini mwisho wa siku mshikaji akajifunza akasema kwamba da, no, siwezi kuendelea kumdanganya au kumchiti rafiki yangu, kwa sababu ni msichana wa rafiki yake. So mwisho wa siku jamaa akakacha kwamba sitaki kuendelea na msichana mwenyewe. Kwa hiyo hilo jambo la kwanza nimejifunza. La pili nimejifunza kwamba sisi wanaume tuwe waaminifu. Big up mshikaji wangu.
Haina noma.
Mimi nashukuru kwa sababu kwa ongea mambo mengi sana na tumehusiana na maisha pamoja na pitia. So wa Muro TV.
Waendelee kusupport TV yetu kwa kupata habari update mbalimbali, update important katika maisha ya.
Au sio? Big up sana mshikaji, big up sana. Tutakutana tena wakati mwingine. Asante.